Wewe mtendee jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Ukitahamaki yule ambaye mbaya wako, ukitahamaki utaona amekuwa ni mzuri kwako wewe. Dhulumat ila nur. Na ukiangalia leo msahafu vile unavyotuambia kwamba alladhina amanu tatma'innu qulubuhum dhikrillah, dawa ya nyoyo za wale ambao walioamini, dawa yao dhikrullah, ala bidhikrillahi tatma'innu. Na huko tuambia Mwenyezi Mungu, yeye ni ambao mnaamini, mtajeni sana Mwenyezi Mungu, yeye ndiye ambaye anawarehemu ninyi waja wake na malaika wake pia wanawarehemu. Kwa hivyo dhikrullah ni jambo ambalo Muislamu ataka kila wakati amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhkuruni adhkurukum, Mwenyezi Mungu akwambie nikumbukeni na mnitaje nami nitawakumbuka. Fashkuruni, shukurani zote nishukuruni mimi, wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fashkuruni ashkurukum. Leo wanadamu hufika mtu humpa daraja ambayo hata Mwenyezi Mungu hampi. Kwa kushukuru sana Bwana kwa kutoa uhuru wa kuabudu, shukurani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukurani za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Turejee mwanzo wa aya, Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kiigizo kizuri kwa huyu mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee. Kiigizo kizuri ambacho chatakikana kwa Waislamu qaulan wa fi'lan, tuwe sisi ni kiigizo cha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na kwa vitendo. Mtume hakuwa mwivi, Waislamu tukomeke na wizi. Mtume hakuwa jabari, Waislamu tukomeke na ujabari. Mtume hakuwa fedhuli, Waislamu tusiwe mafedhuli. Mtume alikuwa halipizi kwa uovu, bali alikuwa akiifuata Qur'ani vile isemavyo. Alikuwa akifuata Qur'ani. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun. Akikutendea ovu mtu wewe mtendee jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Ukitahamaki yule ambaye mbaya wako, ukitahamaki utaona amekuwa ni mzuri kwako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakula riba, Waislamu tujiepushe na riba. Kila lile ambalo twalijua Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya, ni haki yetu na sisi Waislamu tukomeke tusilifanye. Tukirejea kidogo leo kipande cha riba, tusiangalie pengine riba ni ile ya mabenki peke yake au wale ambao waliosema wa ahalla Allahu riba, Mwenyezi Mungu harama riba wa ahalla al-bay', wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na akaharamisha riba, lakini wao walisema Mwenyezi Mungu amehalalisha riba. Leo tukiangalia hiki kipande cha riba kidogo, tukieleze kidogo tu kwa ufupi. Riba leo inatukumba sisi Waislamu katika mambo mengi sana, na tumekuwa katika ule ulimwengu wa fadhaa, wala hatuoni wala hatujui. Leo tuangalie makampuni au mashirika fulani, kuna vyama fulani humo ambavyo wale wale wafanyakazi huvizua wakafanya.